Serikali ya Tanzania na Uturuki zimesema zitaendelea kuimarisha ushirikiano katika nyanja ya tafiti za maendeleo ya kisayansi katika viwanda, biashara na utalii kwa lengo la kuboresha bidhaa zinazozalishwa hapa nchini. Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam na Naibu Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara Exaud Kigahe mara baada ya kutembelea Shirika la Utafiti na Maendeleo ya Viwanda TIRDO akiwa ameambatana na ujumbe wa balozi wa Uturuki nchini Tanzania Dr. Mehmet Gulgul.
Bado tuna changamoto ya kuwa na vifaa katika maabara zetu. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho ameahidi ni kuona namna gani ataweza kusaidia mawazo, lakini pia kuona namna ya kuleta wataalamu, kwa maana kama ni maprofesa kutoka kwenye vyuo vya kule na taasisi za kule, lakini pia hata teknolojia nyingine kama maabara za kisasa, na kuona kama tunaweza kuwa na maandiko ya miradi ambayo tutashirikiana na taasisi za kimataifa ambazo mwisho wake tukifanya project hizo hapa tutakuwa na faida ya kuwa pia na teknolojia zitakazotumika kubaki hapa kama ni maabara mzuri za kisasa na kadhalika.
Kwa upande wake, balozi wa Uturuki hapa nchini Dr. Mehmet Gulgul ameahidi kuendelea kushirikiana na Tanzania katika kuhakikisha tafiti za kisayansi kwenye bidhaa zinazotokana na rasilimali za nchi zinafanyika na kuleta tija katika uchumi.
Potential.
Tanzania ni nchi kubwa na yenye rasilimali nyingi ambazo zinahitaji kufanyiwa tafiti za kina ili ziweze kuleta tija.
But for moving this potential, for moving these resources, it needs to be, there are lots of research and also joint activities should be done.